Mapigo saba yanayojia ulimwengu, mapigo saba yanayokuja katika ulimwengu huu. Kumbuka wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa, katika ile nchi ya Misri, alimpiga Farao kwa mapigo 10. Mungu alimpiga Farao kwa mapigo 10. Farao moyo wake ukawa mgumu, Farao hakutubu tena. Mapigo yanaujia ulimwengu. Kuna mapigo saba yanayokuja katika sayari ya dunia. Kuna mapigo saba yanayokuja katika sayari ya dunia. Sikiliza rafiki yangu, yako mapigo. Ukitaka kuyapata haya mapigo, kasome kile kitabu cha Ufunuo 16 anzia aya ya kwanza. Lakini leo nitaanzia Ufunuo 16 hiyo hiyo na ule mstari wa 3. Mapigo saba yatakayowapiga wafalme, mapigo saba yatakayotokea katika dunia hii. Kitabu kile cha Ufunuo 16 na ile aya na ule mstari wa 3 inasema hivi: na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Mungu atashusha ghadhabu katika bahari. Bahari itakuwa ni damu, mito itakuwa inatoa ni damu, chemchemi za maji zitakuwa zinatoka ni damu. Lakini ni kwa wale walio na chapa ya mnyama watapokea hiyo ghadhabu ya Mungu. Mapigo saba yatakayomiminwa katika dunia hii. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ukiendelea kusoma ile aya ya 4, Ufunuo 16 ule mstari wa 4 inasema hivi: na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi ya maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki ulioko na aliyekuwako mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na kumwaga damu ya watakatifu ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikasikia hivyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki, ni za haki na ni za haki hukumu zako. Sikia, watakatifu watasema, naam Bwana, hukumu zako ni za haki na kweli. Kwa nini? Kwa sababu wafalme wa dunia waliwashambulia manabii, waliwaua, waliwachinja, wakawaua manabii ambao walitumwa na Mungu. Mungu atashusha ghadhabu, bahari itakuwa ni damu, chemchemi za maji zitakuwa zikitoka, itakuwa ni damu. Unaenda kufungua koki ya maji yako, unakutana na damu. Lakini ni kwa wale, hii mapigo itakuwa ni kwa wale waovu, kwa wale wa dhambi watapokea mapigo saba, kwa wale waovu watapokea mapigo saba. Utakuwa ukimimina maji yako, unakutana na damu, unakuta damu, damu ya harufu mbaya inayonuka. Itakuwa ni ishara kwamba Mungu Mwenyezi tunayemtangaza, watu watasema hakika Mungu, hukumu zako ni za haki, ni za haki na kweli. Watu watasema hakika Mungu, hukumu zako ni za haki. Watu watakuwa wakichota, ukienda kuchota maji unakutana na damu, damu, maji yanayonuka damu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atalipa sawa sawa kulingana na kazi yake. Itakuwa ni hatari. Sikiza rafiki yangu nikwambie, sikiza ndugu yangu nikwambie, watu watakuwa wakienda pale, unaenda unafungua koki ya maji, unakutana damu, damu. Mungu atasema kunyweni sasa hiyo damu, kwa kuwa ni ya watakatifu. Mliwachinja na kuwaua watakatifu wangu, mliwakebei watakatifu wangu. Walipotumwa kwa ajili ya maonyo, mliwakataa watakatifu wangu, mliwachinja manabii, mliwachinja mitume. Kwa hiyo itakuwa ni ghadhabu ya Mungu. Hiki ni kitabu cha Ufunuo 16, anzia kusoma aya ya 3. Anza kusoma aya 3, utaona namna Mapigo haya saba ambayo Mungu atayamimina katika kizazi hiki, ambayo Mungu atamimina mapigo saba, itakuwa ni hatari. Mungu atashusha mapigo haya kama vile alivyoshusha mapigo kwa Farao. Mungu atashusha mapigo haya kama vile alivyoshusha kwa Farao, alivyompiga mapigo 10 ili kuwatoa watoto wake katika ile jumba la utumwa, katika ile nchi ya Misri. Ndivyo Mungu atakavyoshusha mapigo saba katika sayari hii. Ndivyo Mungu atakavyoshusha mapigo saba katika sayari hii. Ndivyo Mungu atakapomimina mapigo saba katika ulimwengu huu. Watu utakuwa ukienda baharini unakutana ni damu, ukifungua unakutana ni damu. Mapigo haya saba yatashuka katika sayari hii. Je, umejiandaa maisha yako ya hapa duniani? Unaishi vipi katika maisha ya hapa duniani? Unatengeneza njia yako katika maisha ya hapa duniani? Bado umezoelea dhambi? Sikiza nikwambie, kengele zinalia kwamba mfalme wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo anarudi, anakuja. Kwa nini usiache tabia zako mbaya? Kwa nini usiache mambo yako mabaya ili usije ukapokea mapigo saba haya ambayo Mungu ataimimina katika kizazi hiki, Mungu atashusha katika dunia hii? Kwa nini bado unaishi katika maisha ya dhambi? Kwa nini bado unaishi katika maisha maovu? Kwa nini bado unaishi katika maisha ambayo hayastahili? Kwa nini bado unatenda dhambi? Kwa nini bado unaing'ang'ania dhambi? Sikiza nikwambie rafiki yangu, popote pale unaponifuatilia na kunisikiliza, haya mapigo yatakuwa ni kwa wale waliopokea chapa ya mnyama. Haya mapigo yatakuwa ni kwa wale waliozikataa amri za Mungu. Haya mapigo yatakuwa ni kwa wale ambao wamekataa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya mapigo saba yatakuwa ni kwa wale ambao wamekataa kumtii Mungu. Je, rafiki yangu, unaona kabisa namna dunia inavyoenda. Kwa nini usirudi? Kwa nini usiache dhambi? Kwa nini usiziache dhambi na kuzikimbia dhambi? Mungu akubariki sana. Fumba macho yako tuombe. Baba mfalme wa falme, tazama msikilizaji wangu huyu popote pale alipo, namweka mikononi mwako. Hebu kamlinde, kamtunze kabla ya haya mapigo saba hajaukabilia ulimwengu, kabla ya haya mapigo saba hayajaja duniani. Mungu tunaomba kamtayarishe mama yule, kamtayarishe baba yule, kamtayarishe kijana yule, kamtayarishe bibi yule, kamtayarishe mtoto yule. Baba tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie amani ya Bwana iwe nawe. Mungu akutunze popote pale ulipo. Mungu akulinde. Lakini tunahitaji wa fedha yako. Tupeleke injili kwa sehemu ambazo zimebaki ili watu wasikilize injili. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba hii 0763766304. Lakini pia unaweza kuangalia kwenye bio pale namba tumeweka, jina linakuja Wigani Sichilima. Mungu akubariki sana, kulinde sana, kutunze. Tunaomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.